Kwamba takuwa na dakika 10 la kuzungumza na watu wa Mungu. Unajua mambo mengine unakuwa haukujiandaa, lakini kwa sababu uko jeshi inabidi upambane. Amen. Nilipoanza kupekua pekua nikaangua kwenye hili neno. Unaona hivi wanamaliza kuimba hapa, mtumishi anasema ndio mahubiri ambayo niko nayo. Nikamshukuru Mungu, asema Bwana, tayari umeshafanya kazi yenye uliniambia nije nifanye leo tena. Amen. Kichwa cha neno kinasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya kile ambacho Mungu alikupatia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Shika sana. Kuna mambo ambayo Mungu aliweka kama zawadi katika maisha yako. Kuna vipaji ambavyo Mungu alikumiminia, alikupatia. Inawezekana akaninyima mimi, lakini akakupa wewe. Sasa inafika muda wa kutumikisha kipaji chako, unajikuna. Hapana, mimi siko tayari. Mungu atuhurumie sana. Nishaona maajabu. Iko sando mwana Mungu alinipa tu message. Na tusha pastor ashaisema, waimbaji washaimba. Ndugu anampa ngoma apige ngoma, anakataa kupiga ngoma, eti kuna drumere hapo. Mungu akuhurumie. Mimi ile siku ile ya Friday watu wote walikuwa wapo, piga muziki hapo. Mimi nilipiga ngoma hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe una kipaji Mungu alikupa bure, unashindwa kukitumia. Yuko mtu ambaye atakuja atakikunyang'anya hicho kitu. Hapana shetani, mtu. Tusome Ufunuo. Ufunuo 3:11. Ufunuo 3:11 Biblia inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Amina. Mungu atusaidie. Yesu anakuja upesi. Kile alichokupatia ukishike sana, kishikilie sana kile alichokupa. Anakuja upesi na ujira wake mkononi, kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Wao ukichezea karama ulio nayo, jua yupo mtu ambaye atakuja. Hapana shetani, yuko mtu, ni mtu. Yaani kuna mtu ambaye unapoimba roho yake inaumia. Kwa nini mimi Mungu hakunipa sauti ya kuimba? Yuko mtu ambaye ukipiga ngoma anakaa anasema, kwa nini mimi Mungu hakunipa kipaji cha kupiga ngoma? Yuko mtu akikaa akisikia kibodi kinalia vizuri, roho yake inaumia. Kwa nini mimi Mungu hakunipatia vidole vyepesi? Unajua kupiga hichi kidude sio kawaida. Inabidi uwe na vidole vyepesi kweli. Kama mimi nilipima nikashindwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini natamani kujua. Amen. Sasa wewe Mungu akakupa lakini ukakichezea. Matendo ya Mitume 1:44 mpaka 46 utasoma habari za Yuda jinsi alivyokuwa. Yesu alimleta karibu yake, lakini Yuda akaona ukaribu ambao Yesu alimleta karibu akuupenda. Amen. Akakubali kwenda kumuuza Yesu. Na alipokwenda kumuuza Yesu, sikiliza, wakati Yesu alipokwenda pale palishoti. Amen. Walikuwa mitume 10 na ngapi? 12. Nani Yuda alipofanya magaragazi yake, ikabidi ajitundike, ana muda, ana jinsi tena. Amen. Nao kuna siku utajitundika. Kuna sehemu utafika panakosa mtu akupiga kinanda, lakini tayari tushaka kutenga. Utalia, kwa nini nilitengwa na hii sehemu ni sehemu yangu? Tutatafuta mtu baada yako. Mungu atusaidie sana. Yuda akachezea sehemu yake. Lakini kumbuka alikuja mtu jina lake Matia. Walimpigia kura ya rambirambi, tutafute mtu ambaye atamgomboa huyu bwana. Huyu alicheza nafasi yake, alicheza na karama ambayo Mungu alimpatia. Matia akakuja akabadilisha, akafanya mapinduzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza, yuko mtu ambaye atakupindulia karama yako. Yuko mtu ambaye kile kipaji kunena kwako kwa lugha au huo uinjilisti ulio nao, kuna mtu ambaye Mungu atampatia tena hicho kitu, afu utabaki na kulia. Wakati atakuja, mkikutanana kwenye meza ya hukumu, atakuuliza nilichokupa ukifanyia nini? Mungu atusaidie sana. Lakini tukisoma kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 16, Tutasoma habari za Esau na Yakobo. Watoto wawili walizaliwa na baba mmoja na mama mmoja. Mmoja alikuwa mkubwa, mwingine alikuwa nini? Mdogo. Mmoja yeye ni mwindaji, mwingine alikaa nyumbani tu pamoja na mama akikula misosi ya nyumbani. Tunawajua watoto wa mama, si ndio? Sasa Yakobo alipokwenda kuwinda, samahani, Esau alipokwenda kuwinda, akarudia na manjanja zake za porini huko. Alipofika pale akakutana kajamaa kenyewe kazeka misosi tayari kashapiga misosi, na huku kuna zingine nyama bado kanageuza geuza. Jamaa alipofika na manjanja akasema, nipe bana msosi. Kajamaa akamwambia nipe kwanza chenye uko nacho. Sikiliza, kuna mtu atakwambia nipo, unafikiria ni black. Neno, ukitoa neno kwa mtu, ukimuuzishia mtu kitu kwa neno, tayari umekwisha. Mungu atusaidie sana. Kishikilia ambacho Mungu alikupatia. Shika sana wokovu ambao uko nao. Shika sana uinjilisti ambao uko nao. Shika sana kipaji ambacho Mungu alikupa. Uimbaji ambao uko nao haukupata kwa bahati nasibu. Sauti ambayo uko nayo ilitoka kwa malaika. Mungu atusaidie sana. Yesu jamani anatupenda. Yesu anafanyaje? Anatupenda. Na alikupatia kitu ili kwamba tujenge mwili wa Kristo. Hakukupatia ili ujivune, jana tulifundishana. Amen. Hakukupatia ili ujiinue, hapana. Alikupatia ili kwamba wewe faida kwangu, mimi ni faida kwako. Mungu atusaidie sana. Sasa wewe unakichezea kipaji chako, wewe unachezea sauti yako, wewe unachezea uinjilisti wako, uombaji ambao Mungu alikupatia. Kuna waombaji wengine haombaki sana. Akitia tu mkono akimwambia Bwana mponye, amepona tayari. Lakini kwa sababu ya haya, kumuonea Kristo haya, kuna sehemu watu wengine wanashindwa omba. Mungu atusaidie sana. Lakini nakuletea ujumbe siku ya leo. Tayari Mungu aliutoa kwa nyimbo, tayari mtumishi wa Mungu amesema, nami nakuja kukamilisha. Shika sana ulicho nacho, kitumie kwa usahihi. Hicho ndicho ambacho utakipresente mbele ya Mungu kama kazi ambazo umezitenda duniani. Amen. Tusome kwa kumalizia Luka 3 mstari wa 9. Tunamalizia hapo. Tunasoma Luka 3:9. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Nilisema kama Kristo akikuja bado tuko hai, tutabadilishwa ambao tutakuwa tayari. Lakini akuja tayari ukishakuwa mufu, jua ndugu yangu, kama ukufanya kile ambacho alitaka ukifanye duniani, hukumu iko mbele zako. Ni njia mbili alizoziweka mbele yetu. Amen. Njia ya uzima na njia ya mauti. Chagua uzima, tumtumikie Mungu pasipo kuangaliana kumacho. Vendredi waimbaji walikuwa hawako, palipo watu wengi. Ama wote wa jamaa wote walikuwa busy. Mungu atusaidie sana. Yaani wanasamanisha kazi kuliko kumsamanisha Mungu. Ngoja nitoe ushuhuda nimalizie. Mimi wakati niko na nyoa kidogo angalau nafika fika, nikaanza kujifunza kazi ya kunyoa. Nilijifunzia South Africa. Nilikuwa nikifika muda wa mazoezi ukienea, hata nilikuwa shamaliza kunyoa panabakia kutinda, nilikuwa natia mashini chini, naenda kanisani. Wale jamaa tulikuwa nanyoa nao wote walikuwa wananichekaga sababu wao haukujua nilikuleta mwa inchi. Lakini sikiliza, bote niliwaacha ku salon kafungua salon yangu. Bote si ndio walikuwa wanamaliza wananyoa. Tena nikiacha kichwa hivyo hata nilipa hela. Wanakula. Can you imagine ushanyoa kwafe, wanabakia kutinda mtu anakula 50 rand. Lakini wote niliwaacha saloni wote, nikaenda kujifungulia saloni yangu. Amen. Tumtie Mungu mbele ya mambo yetu yote, naye atatupigania na Mungu awabariki. Amen.
Asante sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki mpendwa. Hapa kuna wakwafere wengi wanasikia kwa dakika kidogo tu. Amen. Basi acha tuende tumshukuru Mungu. Acha watilie kikapu hapa, ikiwa kuna wale wameandaa sadaka za shukurani watakwenda kutoa, na ikiwa kuna wale ambao, sikiliza niwaambie Wakristo, kumshukuru Mungu sio kutoa pesa tu hapa kanisani, lakini kushuhudia matendo makubwa ambayo Mungu amekutendea inamfurahisha Mungu sana kuliko sadaka zenye unaleta hapa. Amen. Kwa sababu wakati unaposhuhudia ninamshukuru Mungu amenifanyia hivi, Kumbe kuna mwingine analemewa, kumbe kuna mwingine anahitaji ya zaidi kuliko yenye wewe uko nayo. Unaposhuhudia jinsi Mungu amekutendea, unamponya roho na Mungu anapokea utukufu, anasema kweli nimesikia maombi, nimemtendea. Amen. Acha tuache dakika mbili kama kuna watu ambao watashuhudia yale ambayo Mungu amewatendea. Karibu. Waimbaji watupatie chorus. Kama kuna mtu ana jambo la kumshukuru Mungu tunamsia afike, na kama hakuna, wenye wameandaa sadaka za shukurani wanaweza wakazitoa. Tusimame wote kwa kumshukuru Mungu, tusimame tafadhali.
Haleluya. Na mimi pia nasimama hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Simama hapa vizuri bwana.
Haleluya tena. Haleluya kanisa.